Walivyokuwa ni Yanga wamepata goli moja, lakini Simba wamepata kwa sifuri. Mashabiki wao wana nini cha kusema? Habari yako baba?
Mimi naitwa Evans Simon Konga. Ile mechi nimeona kabisa hii mechi imeandaliwa Yanga ashinde. Viongozi wote wameandaa Yanga ishinde. Kwa sababu wanajua Simba ni timu nzuri. Ila viongozi wameandaa Yanga ishinde na mafanikio yao wameyapata. Basi lakini na sisi tunakubali. Sisi tunaangalia maisha yetu na Simba yetu na uzuri wetu na ubingwa wetu. Ila wao waendelee na maisha yao. Lakini Simba ni timu ambayo hii mechi inajua kwa hii mechi imeandaliwa. Hii mechi imeandaliwa, ile goli lenyewe, hii mechi imeandaliwa. Na hata Simba ni timu nzuri na Watanzania wote wanaijua, ila hii mechi imeandaliwa. Ila siwezi kutaja, nikitaja naweza nikataja viongozi ikawa oh, mara alikuwa huyu, mara alikuwa yule, mara alikuwa Kikwete, mara alikuwa sijui na Lola, mimi sijui, mara alikuwa mama, viongozi wote walikuwepo leo, walikuwa wanataka mechi hii ishinde, lakini sasa Mungu kawajalia wameshinda. Lakini Simba sisi tunaenda na mambo yetu, wao waache, ila waambie angalau kama Mungu kawajali, kawaomba huyo Jakaya Kikwete na wenzake wameombea nani imeshinda, Yanga imeshinda, ila waambie wajiandae vizuri siku nyingine, wasitake mambo ya dezo dezo kama hivi. Hizi ni dezo, huwezi, wajipange vizuri. Sasa mnangoja dezo. Ujue Simba ni timu moja mbaya sana, yale magoli yani hapa pale mjomba, sina kwambia lile Simba hajafungwa na Yanga. Simba hatujafungwa, sema Simba Yanga imebebwa.
Ndio.
Simba hajafungwa. Simba hajafungwa.
Okay, sawa, asante sana, asante sana. Kama tunavyoona mashabiki ni wengi, natamani nipate na mashabiki ya upande wa pili katika timu ya Yanga. Ninamuona dada hapa, nafikiri atakuwa na la kuniambia.
We
Namuona dada hapa. Mambo vipi dada? Unaitwa nani?
naitwa Majuni,
Mama Junior. Unatokea?
natoka Kijitonyama.
Ehe, mchezo umeonaje wa leo?
Yaani mi mchezo nimefurahi kwa sababu gani? Hawa wanazidi kujitapa sana. Hawa sisi tukivaa haya wanatuambia madela mara nini. Katika mchezo, mchezo sio uchawi, mchezo ni mpira. Kwa hiyo watu wetu wametendea haki na wameucheza. Sasa walitaka nini eh?
Na matokeo wanavyosema, kama unaona mashabiki wengi wa Simba wanazungumza, wanalalamika kwamba mmebebwa, wewe unaizungumzia vipi?
Sisi hatujabebwa, sisi tumecheza kutumia miguu yetu na nguvu zetu. Wao ndio wamelala, kwa sababu mpira ulivyoanza Yanga walikuwa vizuri, umenielewa? Hao wameenda mara ngapi kule, si wangefunga? Lakini mchezo ni mpira, sio uchawi na sio kutumia nguvu. Leo wangefunga hawa, viti vingegolewa, fujo kibao. Lakini sisi tunaheshimu, sisi tunajua huu ni mchezo, popote utashinda. Hata wangeshinda, sisi tumekubaliana matokeo, hatuna shida, hatuna neno. Lakini hawa wamezidi kuongea. Mimi nakwambia toka ninakotokea, amevaa dela huyo, amevaa dela langu, si ndo kampuni yetu?
Ndio.
Tumefunga, tunafurahi.
Okay, dada asante sana. Kama tunavyoona mashabiki bado ni wengi sana, wengine tunaona wanatoka, wengine bado wamekaa wameshika tama, wengine bado wanaendelea kupata masikitiko. Natamani tuendelee kupata mashabiki wa upande wa pili wa timu ya Yanga wanaendelea kuwapa. Tunaona mashabiki tofauti tofauti. Shabiki mwingine huyu hapa, nafikiri anaweza akazungumzia mwenyewe mchezo wa leo ameuonaje. Mambo vipi brother?
Poa, anakuwaje?
Safi, mchezo wa leo umeuonaje?
Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, kilichotokea kila mtu kaona.
Ndio.
Ila mimi kama mimi mwana Simba, naiomba Simba yangu kama wananisikia au wataniona.
Ndio.
Tushachoka habari kama hizi. Tunashinda mechi ngumu, tunakuja kufungwa na timu kama Yanga. Inasikitisha na inaumiza kusema kweli. Viongozi walifanyie kazi ili hapa. Tushachoka mambo kama haya. Bora ufungwe na timu inayojua inayocheza vizuri, sio nafungwa na Yanga. Tunawaomba yani waliangalia hilo. Kama ni uchawi nje na sisi tuna wao watu wa nje wanafanya kazi gani? Kama kuna watu wanaroga, kwani sisi hatuna?
Tunafungwa na timu mbovu. Timu inacheza ieleweki. Unafungwa na Yanga kweli. Tunamfunga Kaizer Chiefs, unamfunga Real, unamfunga nani, unakuja kufungwa na timu kama hii. Inasikitisha sana. Mimi naomba niishie hapa.
Kwa nini kila rais anapokuwa uwanjani
Sio kufungwa na Yanga sisi, sio kufungwa na Yanga sisi. Sisi sio kufungwa na Yanga na sio game plan. Yaani hapa game tumezidiwa nje na ndani. Hii game tumezidiwa nje na ndani. Yaani tunacheza mpira kama watu eleweki. Yaani unatoa Chama, unatoa Chama. Nani? Chama kapotea, Tadeo kapotea. Yaani tunacheza mpira tatu julikani. Yaani boko hamna mtu, hamna hata shoot on target. Tunacheza tuna mradi.
On target dakika 90.
Dakika 90 tunapata on target. Sisi sio Simba. Sisi tumezidiwa nje ya uwanja. Wazee wamejiamini. Hata lolote.
Yote kwa yote,
Sisi tupo vizuri lakini wao wametuzidi.
Sisi ndio Simba. Haya matokeo hayatutishi, hilo la kwanza. Matokeo hayatutishi, tushafungwa hadi na Ruvu hapa. Kwa kufungwa na Yanga sisi kwetu sio issue. Sisi sasa hizi tunachoangalia na tunacho target ni kuchukua makombe yote yaliyopo mbele yetu. Kufungwa na Yanga ni mpira. Sina uwezo wa kulaumu timu, simlaumu mchezaji yoyote. Haya ni matokeo. Tulipoishia ndo tunapoanzia. Tukutane Kigoma. Tukutane Kigoma. Aliumi. Hii ni kunguru katunyea. Na kofila mpenzi aliumi. Ni kunguru katunyea. Hamna lawama popote, hamna mistake kwa wachezaji. Haya ni matokeo tumeyapokea kwa mikono miwili na kwa kishindo. Simba bingwa! Simba bingwa! Bingwa, bingwa, bingwa.
Bana, kama tunavyoona tunaendelea kuwahoji mashabiki mbalimbali wa timu mbalimbali, na hapa ninaye mshabiki wa Yanga, nafikiri analo neno la kuzungumza kuhusiana na mchezo wa leo. Dada, mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Okay, dada, unaizungumziaje mechi ya leo?
Mechi tamu. Ila mechi hii mimi nilikuwa naomba irudiwe. Mpaka Chama, Miquissone wawepo na Bwalya. Sababu leo hatujatenda haki. Chama hajakuwepo, Miquissone hajakuwepo, Bwalya hajakuwepo. Tunaomba mechi irudiwe. Na tarehe 29 hizi ni salama. Tarehe 29 Kigoma tunawasubiri. Ila wawepo Chama, Bwalya, Miquissone.
Chama sisi.
Kwa sababu ilisemekana Chama yenye Bwalya, yenye Miquissone, yenye Chama, Simba ifungwe na Yanga. Sasa leo wale watu wamekosekana, tunawapa nafasi. Tarehe 29 tunamtaka Chama, tunamtaka Miquissone, tunamtaka Bwalya. Tarehe 29 Simba ije yenye Chama, Bwalya, Miquissone, ndio tunaitaka sisi Simba hiyo.
Kama yuko leo.
Leo hajakuwepo kwa sababu
Chama kapumzishwa.
Leo Chama hayupo kwa sababu Ngoja, ilisemekana Simba yenye Chama haifungwi, yenye Miquissone haifungwi na Yanga.
Chama leo hayupo leo.
Sisi leo tunaomba mechi irudiwe. Chama
Unataka kuniambia Chama leo Miquissone hajakuwepo, Bwalya hajakuwepo, Luanga hajakuwepo.
hajakuwepo, hajakuwepo, hajakuwepo wote.
Sisi tunawapa salamu, tunawasubiri Kigoma. Alafu sisi hatuna mpira wa kelele, mpira wa magazeti sisi hatuna. Mpira kwa banga bonga sauti. Wao tuna Chama tuna sisi hatuna. Sina show game. Tuna vijana sisi. Sio wazee kama wale tunawakimbiza kimbiza wenyewe umeona pale. Wametulia wenyewe. Sisi tunasubiri Kigoma. Mwisho wa reli tunawasubiri Kigoma. Baba akarudi nyumbani.
Okay, asante sana. Bana, nipo na mshabiki mwingine wa timu ya Young African. Nafikiri naye ana mengi ya kuzungumzia kuhusiana na mchezo wa leo. Mambo vipi kaka?
Mambo salama.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Daudi Yanga, ni shabiki wa Yanga pia ni mwanachama wa Yanga.
Unaizungumziaje mechi ya leo?
Mechi ya leo kwetu ilikuwa ni nyepesi sana. Nakumbuka nilizungumza toka mwanzo kwenye baadhi ya vyombo vya habari na sasa hivi narudia tena kusema. Nilisema kwamba Yanga tutashinda goli 1-0 mechi ya tarehe 3 ambayo ni leo, na niliwaambia atashinda mchezaji wa mzao ambaye ni Mtanzania. Imefanikiwa hivyo, na nikawaambia pia tunakwenda Kigoma tutashinda goli 1-0 pia. Goli atafunga mchezaji mzawa pia ambaye ni beki. Kama muamini hiyo mtakuja kuikumbuka. Tunaenda kule tarehe 25. Jambo lingine niliwaambia kwamba tutashinda tena mchezo wa ngao ya hisani goli 2-0. Goli zote mbili watafunga wachezaji wa kigeni, moja kiungo, moja mshambuliaji. Kama muamini msave hizi video itakuja kutokea. Baada ya hapo tutamaliza mechi ya mwisho ambayo tutakuja kushinda goli hilo litafungwa pale na beki wa pembeni ambaye pia atakuwa ni mzao. Mechi niseme kwamba imeanza kutimia, ndoto hiyo imetimia. Kama muamini endelea kusubiria. Tunasema kingine la kuongezea, siku zote unajua Yanga haiwezi kufungwa.
Mbele ya rais. Tuliushinda Yanga dhidi ya Simba mbele ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati. Tukaja tukashinda mbele ya Mwalimu hayati pia Dr. Benjamin William Mkapa. Tukashinda pia mbele ya Mheshimiwa Kikwete, tukashinda pia mbele ya Mheshimiwa Rais Magufuli hayati pia, na leo tumeshinda mbele ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na ushindi wa leo niseme kwamba kupitia video hii tunapeleka zawadi rasmi kwa mama yetu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunaomba apokee ushindi huu kama zawadi kwake, na tunaomba mechi ya Kigoma tarehe 25, tunaomba mechi hiyo mgeni rasmi awe Mheshimiwa Mwinyi, kwa sababu Yanga tulia kushinda mbele ya Rais Mwinyi. Kwa hiyo Rais Mwinyi tunaomba awepo ili na tuweze kutimiza ile idadi ya marais wote wa nchi ambao tutapata ushindi dhidi ya Simba. Vile vile nataka niwaambie kwa nini Yanga anashinda mbele ya marais. Swali hili wengi watakuwa wanajiuliza, naomba leo wakae wakilijua. Ni hivi, Yanga ni timu ambayo ilipigania kupata uhuru wa nchi, ndio maana ukaona kwamba Yanga tuna wazalendo zaidi na tunakuwa Mungu anatuonyesha, anatuongoza vyema kabisa kupata ushindi mbele ya Simba, ambapo katika historia inajieleza Yanga ni timu ambayo ilipigania uhuru wa nchi, ndio maana wengi wanaona kwamba shangaa tunavaa jezi za kijani na njano, ambayo rangi ya bendera ya Tanzania, bendera ya Tanzania kijani ipo, njano ipo, nyeusi pia ipo na Yanga nyeusi ipo. Ndio maana unaona, ndio maana halisi ya Yanga kama Yanga kuwa na bahati ndani dhidi ya Tanzania. Na ndio maana hata katika nembo ya Yanga kuna neno Tanzania. Tofauti na wenzetu nembo yao ya Simba, ukiangalia kwenye nembo ya Simba hakuna neno Tanzania. Ndio maana hata ukiangalia hapa nembo ya Yanga hii hapa, kama unavyoiona Tanzania hii hapa. Lakini ukienda kuangalia nembo ya Simba, hapa huwezi kuona neno Tanzania. Angalia nembo ya Simba hapo, kama unavyoona hakuna neno Tanzania. Ndio maana ukaona kwamba moja kwa moja Yanga tumekuwa na bahati ya kupata ushindi ni hiyo tu.
Okay, asante sana.